Mpenzi mtazamaji wa ZTV, moja kati ya taarifa kubwa sana ambayo sasa hivi inagonga vichwa vya habari duniani ni kuhusiana na taarifa inayohusu jeshi la Israel kuanza kupeleka misaada katika ukanda wa Gaza kufuatia vita vilivyodumu kwa muda wa takriban mwaka mmoja na zaidi hadi kufikia hivi sasa. Jeshi hilo la Israel limeanza kupeleka misaada ya chakula na vinywaji kwa wananchi wa Gaza ambao wanaathiriwa na vita, ikiwa Israel yenyewe ndiyo inahusika zaidi katika mashambulizi ya Gaza na kuweza kusababisha maelfu ya watu kuweza kukosa makazi na kutaabika njaa. Misaada ya kibinadamu ni misaada muhimu zaidi katika mapigano, hasasa katika vita, na inaruhusiwa kwamba vita vikiendelea, lakini misaada ya kibinadamu lazima iendelee. Kulikuwepo na kesi kuhusu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuweza kushtakiwa kwa kusitisha misaada ya kibinadamu kuweza kupelekwa Gaza katika nyakati za hapo nyuma. Sasa hivi sasa inaonekana kwamba Israel imeamua kuachilia moyo baada ya kuweza kuonekana kwamba inapeleka misaada katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa coordinator wa misaada hiyo ambaye ni moja kati ya wanajeshi katika jeshi la Israel ambaye ni Abdullah Halabi, ameweza kuzungumza kwamba Israel inapeleka shehena kubwa zaidi ya chakula, zaidi ya maroli mengi yameonekana Gaza kuweza kupeleka chakula ili kuweza kukusanya pamoja na kuweza kukisambaza kwa watu. Katika hotuba yake hiyo, coordinator wa Israel ambaye ni Abdullah Halabi amesema kwamba malori mengi zaidi yameweza kutinga maeneo hayo kwa ajili ya kuweza kupeleka msaada ili watu wa Gaza waweze kupata msaada wa chakula kwa ajili ya vita ambavyo vimedumu kwa takriban mwaka mmoja na zaidi. Vita hivyo vimehusisha wanamgambo wa Hamas pamoja na jeshi la Israel, lakini kwa upande wa Israel wameweza kufanikiwa kuipiga Gaza zaidi kuliko Hamas kwa kitendo ambacho labda kingeweza kupelekea hofu kwa wananchi wa Israel kufuatia shambulizi la Oktoba 7 mwaka jana 2023. Hadi hivi sasa misaada mingi zaidi inaendelea kupelekwa Gaza, ambapo Israel wenyewe sasa kupitia jeshi lao la IDF limeweza kuchukua hatamu ya kuweza kusaidia Gaza baada ya kuweza kupeleka misaada ya kibinadamu, misaada ya chakula. Sasa hatua hii ya jeshi la Israel ambayo inatazamwa kama ni hatua nzuri zaidi ya nyakati zijazo za kusitisha mapigano, watu wengi wamechukulia kama Israel sasa imeanza kuwa na huruma kwa wananchi wa Gaza kufuatia mashambulizi ya muda mrefu. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu huruma yake ilianza kuonekana tu pale ambapo aliweza kukubali kusitishwa kwa mapigano ya Lebanon, ambapo jeshi la Israel liliweza kuondoa katika viunga vya kusini mwa Lebanon kufuatia wanamgambo wa dola ya Kiislamu wa kundi la Hezbollah kuweza kusitisha vita pamoja na jeshi la Israel na kuingia makubaliano ndani ya siku 60 vita visitishwe na jeshi la Israel liweze kuondoka katika maeneo ya Lebanon. Sasa hivi Israel kwa kitendo chake cha kuweza kutoa msaada katika ardhi ya Gaza ni kitendo kizuri ambacho kinaakisi matarajio mema kwa nyakati zijazo kufuatia vita ambavyo vimedumu kwa muda mrefu zaidi katika ukanda huo wa Gaza, ambapo maelfu ya watu wameweza kusambaratika makazi yao, lakini vile vile wengine wameweza kuuawa na kujeruhiwa, familia zimetengana kufuatia mapigano hayo ambayo yameweza kuendelea kwa muda mrefu zaidi. Hadi sasa bado vikosi vya Israel viko Gaza na Hamas iliweza kutoa taarifa kwamba inawataka vikosi hivyo vya Israel viweze kuondoka Gaza, ndipo ambapo watakubali kusitisha mapigano na kuweza kuachia mateka. Lakini Hamas hofu yao kubwa ilikuwa ni kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump, endapo ataanza kazi mnamo Januari 20 mwaka 2025, wanahofia zaidi labda huenda akaruhusu zaidi Israel kuweza kuishambulia Gaza. Watu wengine wamechukulia kitendo hiki cha Israel cha kusaidia Gaza ni kama unafiki, kwa sababu wanasaidia na wanaendelea kupiga maeneo ambayo watu wanaishi kwa sasa. Lakini nia ya Israel haikuwa katika hatua ya kuweza kushambulia maeneo ya makazi ya watu, ila japokuwa katika taarifa za kijeshi za Israel zilizokuwa zikitoka zilikuwa zikiripoti kwamba wamekuwa wakishambulia maeneo ambayo wanahisi jeshi la Hamas limekuwa likijichanganya na watu katika maeneo hayo. Hivyo nia yao haikuwa katika kushambulia watu zaidi, bali ilikuwa ni katika kuweza kushambulia maeneo ambayo wanajeshi wa Hamas walikuwepo huko.
Hamas hadi kwa hivi sasa bado inaendelea kujipanga zaidi na kujifufua upya, huku hofu kubwa ikiendelea kwamba huenda ikaangushwa kinguvu kama ambavyo Hezbollah kwa sasa imeweza kuondoshwa kinguvu kufuatia viongozi wake wakubwa kabisa kuweza kuuawa na jeshi la Israel. Hamas mara kadhaa imekuwa ikishutumu Israel kuweza kusaidiwa na Marekani, huku Israel ikishtumu Iran kwa ajili ya kuweza kutoa msaada vikosi hivyo vya dola ya Kiislamu ambao ni Hezbollah pamoja na Hamas. Iran imekuwa ikitoa msaada mkubwa zaidi wa kifedha na msaada wa silaha katika makundi hayo, ambapo kulikuwepo na taarifa kwamba Iran ilikuwa ikimsapoti rais aliyeondoka madarakani Bashar al-Assad, na kwa kipindi hiko ambacho alikuwa akitoa sapoti hizo baada ya kuweza utawala wake kuweza kuangushwa kupitia kiongozi wa HTS Abu Muhammad al-Julani, Iran imekoma katika msaada wake wa silaha nchini Syria, ambapo Israel imechukua hatamu ya kwenda kulinda mipaka yote ya Syria na Israel ili kuzuia labda huenda Irani ikatumia mwanya huo kuweza kufufua vikundi vingine vipya vya kigaidi vya kupigana na Israel na kuweza kuangusha utawala wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Netanyahu tayari amekwisha chukua hatamu ya kuweza kuteka eneo la milima ya Golan na milima Hermon kwa ajili tu ya kuweza kuhakikisha ulinzi zaidi katika mipaka ya Israel. Hadi hivi sasa wachambuzi wakubwa wa kidiplomasia duniani wamezungumzia hatua ya Israel kuweza kutoa huduma kwa watu wa Gaza kwa kuwapelekea chakula ni kitendo bora zaidi ambacho kinasifiwa duniani kote. Abdullah Halabi alisema kuwa wanasimama na Gaza na jumuiya za Umoja wa Kimataifa za kusaidia misaada ya kibinadamu kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa sapoti kwa kiasi kikubwa sana kwa ajili ya kuweza kutoa misaada katika watu wa Gaza. Wamesema kuwa wataendelea kutoa misaada yao Gaza licha bila ya kujali ubaguzi wa aina yoyote miongoni mwao, na kusema kwamba watafanya kazi hizo vizuri kabisa kwa kushirikiana na jumuiya za Umoja wa Kimataifa kwa ukaribu zaidi kwa ajili ya kuweza kutoa misaada Gaza. Jeshi hilo la Israel limeweza kukusanya shehena kubwa ya chakula ikiwemo unga na mafuta na vitu vingine vingi ambavyo wameweza kukusanyiwa watu wa Gaza kwa ajili ya kuweza kupatiwa msaada wa kibinadamu, ambapo watu wengi wamekuwa wakitaabika njaa katika maeneo hayo. Kwa sasa jeshi hilo la Israel limeendelea kupeleka magari mengi zaidi yaliyobeba shehena ya chakula katika maeneo hayo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu wa Gaza. Sasa mtazamaji wa ZTV, hapa nakupa fursa ya kuweza kusikiliza kile ambacho coordinator huyu wa jeshi la Israel kwenye upande wa msaada wa chakula ambaye ni Abdullah Halabi akizungumza. Kisha mwishoni usisahau kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare, vile vile na kusubscribe.
Standing in the Gaza side of Kerem Shalom crossing. As we see here, we have more than 800 trucks of aid waiting for the international community to pick up and move it to people of Gaza. All the humanitarian aid inspected by the Israeli authorities and brought here to the Gaza side. The IDF, the COGAT and CLA working very close with the international community in order to facilitate all the aid and to distribute it to the people of Gaza. We are encouraging the international community to bring here more trucks, more staff. This is the main obstacle that is standing between the humanitarian aid to the people of Gaza.